Hujambo na nikukaribishe mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekutana kwa mara ya kwanza na rais mteule wa Marekani Donald Trump baada tu ya kuchaguliwa, lakini pia amekutanishwa na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, na hili ni katika kuzungumzia jinsi ya kumaliza vita huko nchini Ukraine. Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron amewakutanisha kwa mara ya kwanza rais mteule Bwana Donald Trump pamoja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, na mpango wa Bwana Macron ilikuwa ni kuhakikisha juu ya namna gani Donald Trump atakavyomaliza vita huko nchini Ukraine. Hata hivyo, kwa upande wa Zelensky anasema mazungumzo na Trump yalikuwa mazuri na yenye tija, na anasisitiza juu ya suluhu tu na Urusi. Rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba Donald Trump mpango wake haukubadilika licha ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kutaka labda Donald Trump abadilike na kuendelea kuisaidia Ukraine, lakini bwana Trump amesema kwamba dunia ya sasa ipo katika uenda wazimu na hivyo mpango wake yeye ni kuona amani inatawala katika ulimwengu. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky siku ya Jumamosi alifanya mazungumzo hayo na Donald Trump na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron katika ufunguzi mkubwa wa kanisa kuu la Notre Dame huko Paris. Zelensky alisema kuwa mkutano wake na rais mteule wa Marekani pamoja na kiongozi wa Ufaransa ulikuwa mzuri na wenye tija na kwamba watatu hao pia walikubaliana kufanya kazi pamoja. Macron aliandaa mkutano muhimu katika ikulu ya Elysee ukiwaleta pamoja Zelensky na Trump kwa mazungumzo ya pande tatu. Majadiliano hayo yalijikita katika ugumu wa mazingira ya sasa ya kimataifa ambayo rais huyo mteule wa Marekani Bwana Trump aliyaelezea kama uchungu, kama ulimwengu ambao una wenda wazimu kidogo. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Zelensky kukutana ana kwa ana na Trump na pia mfanyabiashara huyo aliyegeuka kuwa mwanasiasa katika ziara ya kwanza kabisa ya kimataifa tangu ashinde uchaguzi wa Novemba 5. Sote tunataka amani, lakini ni muhimu sana kwetu kwamba amani ni yetu sote na kwamba Urusi, hasa rais wake Vladimir Putin au mchokozi mwingine yoyote, hana uwezekano wa kurejea tena, Zelensky alisema kwenye tovuti ya rais. Hata hivyo, anachokihofia Bwana Volodymyr Zelensky ni kwamba kuna uwezekano mkubwa hata baada ya makubaliano na kusitisha mapigano juu ya kurejea tena kwa Bwana Putin na majeshi yake ndani ya Ukraine. Na hili ndilo jambo muhimu zaidi, dhamana ya haki ya amani na usalama. Tunahitaji hakikisho thabiti la usalama kwa Ukraine, aliongeza Bwana Volodymyr Zelensky akimweleza Bwana Donald Trump na Emmanuel Macron katika mkutano wao huo wa watu watatu, ambapo kimsingi bado Bwana Donald Trump amesimamia misimamo yake ya kutaka kukamilisha na kusimamisha vita baina ya Urusi pamoja na Ukraine. Hata hivyo, serikali ya Marekani ya Joe Biden imetangaza kifurushi cha msaada wa usalama cha dola milioni 988 kwa Ukraine mara tu baada ya mkutano wa Trump, Zelensky na Macron walizungumzia kuhusu kifurushi hicho kipya cha dola milioni 988 kilichoanzishwa kwa ajili ya Ukraine. Kifurushi cha usaidizi wa kijeshi kinajumuisha anuai ya vifaa muhimu kama vile drones, risasi za kurusha roketi za HIMARS zinazoongozwa kwa usahihi na vifaa muhimu kwa mifumo ya mizinga na magari ya kivita. Kazi yetu imekuwa kujaribu na kuiweka Ukraine katika nafasi imara zaidi katika uwanja wa vita ili iwe katika nafasi imara zaidi katika meza ya mazungumzo, mshauri wa usalama wa taifa Jake Sullivan alisema siku ya Jumamosi. Katika wiki za mwisho za muhula wa rais anayemaliza muda wake wa Marekani Joe Biden, lengo ni kuongezeka kwa usaidizi mkubwa na kuongezeka shinikizo la kiuchumi kwa Urusi, alisema Bwana Jake Sullivan. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kuendelea kupeleka silaha pamoja na fedha huko nchini Ukraine ni sawa tu na kumaliza rasilimali za taifa hilo, kwani baada ya mwezi mmoja na kiasi uliobaki ambapo rais mteule Bwana Donald Trump ataingia madarakani, ni wazi misaada hiyo itasitishwa kabisa, hasa ya kijeshi, na kwamba kama kutatokea misaada ni ya kiuchumi ya kuijenga nchi hiyo ya Ukraine. Basi mtazamaji, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi kupitia The World News.